Ngwa msomo wa Msewa uno watushikana. Na ile totenda saula nibo Bashamakulu batenda ini. Nike nibo unose mwalo ule ano, enandu uba nibo munaba mchanganyiko, lakini betu bose tuli Babondo. Na eno nzungumuza wala eno lundubula ele bembe. Abechangibwe. Amen. Twabaleya Msewa watushika abele mubochibwa china la Trésor Chabene, webunde ya Bashamakulu, nnumba ya Bashimkya, mlya Mbashamakulu. Ibochwa. Msewa watushika alobochwa mbese ya Kongo, mboka yabochibwa Masanji, yaani Balaa. Suku 21 mwechi wa 9, 1995. Mbibochi bya Msewa watushika. Seke abele mubochibwa na ikyobochibwa Chabene Nkumu wa Bashamakulu, nnumba ya Bashimkya. Nyake, mena ma Nyake abele mubochibwa na ikyobochibwa Nyota Atonda, webunde ya Bashirocha, nnumba ya Bashakyamba. Masomo asomine make masomo kawaida, na alopata elimu ete bilya biyachelela ewe abe mbili. Malwachi. Msewa malwachi mamubakanya muda wale ya manga, male malwachi mikwila. Na bobo bulwachi bwaolela mpaka ibana ya keshia, neshia ya bobo bulwachi yabochibwa luu luno lutwasibila mluli. Abechangibwe. Na uno i msomo utwasoma umaisha ma uno wetu mwambaka wa bechu ebunde ya Bashamakulu. Sawa. Na twatenda nibo Abecha aelele byose obino bitwasaula. Ikambo letu la abele letole mutenda, tole mutakitenda obanda na letwiana mbobo buchie bwa watole. Twabalea luno lusuku lwa chuba lwa ntuba yola meshi, na lusuku lwa abele ibe twaosa lulya lutu. Abechangibwe.
Karibu kanisa. Mwalimu wa kanisa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina ujasiri wa kusema Bwana Yesu asifiwe, sababu sina wasiwasi na Trésor Chabene. Mimi ambaye nimesimama hapa ni mwalimu wa kijiji hichi, yaani kanisa la Methodiste Section Philadelphia, kanisa la mahali Ode. Tazungumza machache tu juu ya mpendwa wetu huyu ambaye ametuacha. Ni kwamba Trésor, watu wanaweza wakashangaa ni namna gani yeye ni mwanamemba wa kanisa la Ode na baba yake kuwa mwalimu wa kanisa la Kadi. Wakati nimeingia kuwa mwalimu katika kijiji hichi, nimemkuta Chabene, na sio yeye amenikuta, bali sio yeye amenikuta, bali ni mimi ndio niliwakuta katika kijiji cha Ode. Na hivyo tulikuwa na Trésor pamoja na watoto wake wote. Lakini mwaka huu kama mipango ya kanisa, Bwana Chabene Mkumu walimteua kuwa mwalimu wa kanisa la Kadi. Sasa maajabu ambao nimeona kwa mpendwa wetu ambao amelala hapa, jamaa ya Chabene, yeye Chabene mwenyewe na mke wake walihama kwenda kanisa la Kadi. Lakini siku zote ambao tulikuwa na Trésor pamoja na Chabene na mama Nyota, Trésor alikuwa anaenda anafuata mama yake popote aendapo. Lakini niliona maajabu wakati walihamishwa kwenda Kade, yeye alisema sitoke hapa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hapa sitoki. Baba anakwenda Kade, lakini mimi nabaki mfaasi wa kanisa la Ode. Haleluya. Sisi wote tulishangaa. Trésor hakuwa anaachana na mama yake. Mama yake akienda kutumika kwenye protocol anakuwa naye, na akienda kuingia kanisa fulani anakuwa naye. Na hivi mama yake amehamia Kade. Sasa tumuone kama hivi amesema vitatimia. Kweli vilitimia. Trésor alikuwa wa kwanza kuingia kanisani. Wewe unaweza ukachelewa ukamkuta anakuwa mlangoni pale. Na kama utaingia peke yako, wa pili atakuwa Trésor. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ambayo ninashuhudia sio kwamba ninapamba, ni mambo ya kweli. Ni mambo ya kweli, ninashuhudia ukweli, tena ukweli wa Mungu. Sijaona watoto ama wa vijana wa siku hizi wawe kama Trésor. Hakuwa anachelewa hata siku moja kanisani. Jumatatu ya wiki hii tulikuwa naye kanisani. Lakini maajabu, mke wangu ameniambia Jumanne ni kanisa la kina mama, Trésor hakuwa na kosa lakini hakumuona. Jumatano tukaingia hatukumuona Trésor. Na Alhamisi tukaingia hatukumuona. Nikashangaa. Trésor amekuwa, tuliulizana sisi wote kanisani, Trésor ameenda wapi? Na hiyo hiyo siku ya Alhamisi niko nyumbani, Usiku sasa ndio mke wangu ananiambia umepata taarifa kama Trésor amefariki. Nimeshangaa, lakini ndiyo safari zetu sisi Wakristo, ni lazima tujitayarishe, na huyo mwenzetu amejitayarisha saa na dakika. Hicho ni kimoja ya kwamba Trésor amezaliwa pa Baraka tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka wa 1995. Hapa duniani amefanya kama miaka 29 na miezi. Kwa hiyo mzuri zaidi ambao alikuwa anapendeza kila mtu. Na Trésor alikuwa anahubiria watu na alikuwa mshauri mkubwa. Na tena nimekosa mlinzi. Nimekosa mlinzi sababu Trésor alikuwa anakaa pale. Ukija utamkuta pale. Na hivyo alikuwa ananiambia, mwalimu, ninachunga kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili, mtanisamehe kanisa. Nimesimama tena hapa kwa kushuhudia tena Trésor. Mimi ni kiongozi wake sehemu mbili. Ni kiongozi kanisani, tena kwenye shule mimi ndiyo mwalimu mkuu wake. Nimeingia shule la Tumaini mwaka wa 2015. Nimemkuta Trésor ni mwanafunzi pale. Na nimekaa naye mpaka siku ya leo. Ni mwanafunzi wangu. Cha ajabu, hivi vyote ninaweza nikasema ya kwamba watu wanamuita labda sema alikuwa kilema, lakini huyu alikuwa ni mtu ambaye ana akili hata ya kupita wengine. Sababu wewe ukichelewa, yeye ni lazima aje, mwalimu ulikuwa wapi? Direkteri wangu ayamba ulikuwa wapi? Anafahamu ni mwalimu wa kanisa, tena ni direkteri wangu. Na Trésor akifika shuleni hauwezi kuondoka bila kukusalimia. Nina masikitiko makubwa ya kwamba tumeachwa na mwalimu na mwanafunzi mzuri. Japo alikuwa ni mwanafunzi wa education special, lakini alikuwa ni mwanafunzi mzuri sababu alikuwa anahamasisha wenzake zaidi sana shuleni na alikuwa anafurahisha zaidi. Na hicho ninasema ya kwamba Mungu ndo amependa, vyote ni mapenzi ya Mungu. Mungu amlaze mahali pema peponi. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Ni ushuhuda wa Trésor. Kweli Trésor ana mengi. Ushuhuda wake ni nzuri kwa sisi kanisa la Kimethodiste Section Philadelphia. Kwa ngambo ya Section Philadelphia, Trésor ameacha upweke ndani ya kanisa.